Usichokielewa kitu kimoja. Wewe usichokielewa kitu kimoja. Unajua mtu anapooa family blood inakuwa ina uchungu.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo yule meneja yake kulia vile huenda anafikiria zile bata. Mtu ukioa unakuwa mtu tofauti.
Bata gani bana? Wewe unalia nini sasa? Kinachokuuliza wewe.
Yule jamaa kamzoea sana Juma.
Ndio paka ulie? Kitu cha mwenzio ulie wewe?
Wewe ujue wewe unashindwa kuelewa.
Kwa nini unalia?
Ndoa jambo la furaha. Hilo la kwanza lazima uelewe. Alafu ukichanganya furaha, yule mtu anaenda kwenye majukumu mapya. Alafu mshikaji wako kuna ule ushikaji fulani hivi utapungua, hatotembea usiku ovyo kwa sababu ni mume wa mtu. Sio, unanielewa?
Ndio.
Na kama akitoka aidha atoke na mkewe. Tofauti na hapo atatoka na wewe kwenye show. Ndio maana yule anafikiria kwamba da urafiki wetu utaenda utapungua, zile outing zetu zitapungua. Ndio kitu kilichokuwa kinamliza yule meneja, sema nyinyi mmeshindwa kuelewa.
Ah, tukisema tuanze kuelewa sana mambo yatakuwa mengi. Kwa hiyo yani inamaanisha Nanga mimi nikioa wewe unaweza ukalia.
Bwege mimi nilie kwa sababu gani? Kwanza utaoa umuoe nani bana wewe?
Ah, si unalia tu kwa upendo ile kwamba yani unaona
Nani? Nani atakubali bwana wewe aolewe na wewe?
ne?
Nani atakubali Jose bwana wewe?
Wanawake wapo bwana we Nanga wewe.
Wanawake wapo ila sio wa kuolewa na wewe. Hakuna wanawake.
Ah, useme kabisa naweka nia hivi wana mnajichanga nini?
Sio nia, weka mpaka chaguo. Sema nia tu.
Nia namuoa mtoto wa mtu. Sasa kwa nini anipinge?
Mtoto gani bwana anayekubali aolewe na Jose bwana wewe? Hilo swala haliwezekani. Serious nakwambia. Yaani wewe kusema labda utapata mwanamke wa kuoa hivi.
Haya.
Ah, Jose hapana. Kimaisha maisha haya. No, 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 no.
Kwa nini yani mimi sipate mwanamke?
Huwezi bana wewe. Kwa mahaba gani bana?
Yaani siwezi na kasoro gani bwana Nanga we, kwa nini useme mimi sipate mwanamke?
Kasoro zipo nyingi. Kasoro zipo nyingi. Kwanza umepauka. Hilo la kwanza. Wanawake wapenda watu waliopauka. Umeona yule Priscilla? Priscilla amemwona Jux amenyooka hivi. Rangi hii. We una dressing table nyumbani?
Sasa mtoto wa kiume wa dressing table ya nini?
Ndio maana hapo unapofeli. Wewe yani uko na mabaka mabaka kaa kenge. Serious. Wewe ujue mikono yako na uso tofauti.
We mtoto wa kiume ukae na dressing table ya nini?
Kwa hiyo kuwa na dressing table ndani umama.
Umama huo, yaani dressing table ya nini?
Acha upumbavu wewe. Kile kioo unajitazama na kioo hakidanganyi, unajitazama. Hapa umefeli, mtu kapiga engo vibaya, hapa unatakiwa ufanye hivi.
Kioo si unakuwa nacho kidogodogo tu, dressing table si kioo hilo rafiki yangu.
Sio kidogodogo. Dressing table iko kwa ajili ya kuweka vitu vyote viwe sawa, viperfume perfume, videodoranti, vinini nini. Nyinyi ndio pale mnakofanya mnakosa wanawake wazuri wazuri.
We bwana we Nanga, we mambo yako we.
Mimi nataka nishangae. Mimi nataka nishangae wewe usipate mwanamke wa maana kabisa. Sasa mtu kama anaingia chumbani kwako na anashika kioo hivi, alafu unafikiri eti aje awe mkeo kweli?
Au nataka unitengeneze ulegevu. Yaani mimi niwe na dressing table, sijui vipodozi, sijui nini maana yake.
Kwa hapo na kwa mlegevu.
Hapo ulegevu hapo. Mtu hivi hivi nilivyo. Alafu ule Jux sikajipata ndo maana. Wewe unafikiri yule sijui ndo Priscilla sijui angemkuta kipindi anaitwa Juma, angemkubali? We, kwa mchezo nini? Hela pale ipo.
Kwa hiyo hapo inatakiwa kwanza mtu utafutie hela.
Utafute hela, upate sura yako halali ile. Ndo mambo mengine yanapokuwepo.
Okay.
Ila mimi naweza nikapata mwanamke hivi, nikamuoa hivi hivi. Kwa sababu sisi kuna wale ambao wanakuvumilia kwa kila kitu.
Yaani kivipi? Wanawake hamna bwana.
Unajua?
Hamna wanawake hao.
Wapo hao.
Hamna. Yaani mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kila kitu, ana ukimwi, ana watoto wanne, huyo ndo anaweza kukuvumilia kila kitu kwa sababu yuko na watoto wake.
Acha bwana na.
Mtafute mwanamke ambaye hajazaa afa kuvumilia kwa kila kitu uone.
Hivi kabisa na anakuvumilia, si anajua utapata.
Hakuna. Yaani lazima mwanamke awe na watoto wanne, watatu ndo akae na wewe, atakuvumilia kwa hali na mali kwa sababu hana option nyingine, kwa sababu yuko na watoto wake. Wewe vipi wewe? Soma saikolojia za watu.
Milo nalipinga mwanangu.
Wewe vipi? Hivi unajua kabisa sasa hivi hata kanisani kuna baadhi ya ndoa hazifungishwi shida na raha.
Kivipi?
Asemi, mchungaji asemi mkaishi kwenye shida na raha. Asemi.
Ah.
Ala, nani kakwambia watu wanataka kuishi kwa shida? Watu wanataka kuishi kwa raha.
Kwa kipengele cha shida na raha amekitoa.
Hawasemi wengine.
Ah, we bwana mimi sikuamini mwanangu.
Ah, mimi nitaongea nini wewe uniamini?
Sikuamini kabisa. Sikuamini kabisa.
Nitaongea nini uniamini?
Kwa sababu ya mambo ya shida na raha ndo yamewekwa kwenye maandiko.
Maandiko gani?
Kila mtu anafuata maandiko. Ah, wadudu. Wadudu. Umeona maskani zako unazochagua wewe?
Alafu mimi sija kutoboa hapa. Ila nyinyi mkikaa hapa mnatoboa vizuri tu, ila mimi nikisema nikae hapa sija kutoboa.
Unachagua sehemu ambazo sasa si mnene. Wewe mnene.
Ah, mnene nitakuwa na nyama nyingi.
Utakuwa una nyama nyama nyingi. Kwa swala la kuoa limekaje?
Ila Jose bwana wewe swala kuwa bwana wewe hamna mtu ambaye mnaweza mkaoana bwana Jose. Serious. Wewe una akili ya maisha. Sababu mpaka hapo mpaka sasa hivi unakaa kwenu, pamoja na kukaa kwenu kitanda ulichopewa na mama yako kile kile ndo kile kile unalalia mpaka leo. Umo umo unaingiza wanawake. Yaani in short wewe nikwambie kitu kimoja wewe. Wewe pambana tu na maisha ya kawaida. Ila kusema wewe kuwa mume
Alafu kumbe wewe hujajua kitu kimoja.
haiwezekani.
Umeona mimi nikisema nipate mwanamke ndo nitafanikiwa zaidi.
Kwa sababu
Si kwenye mafanikio ya mwanaume mwanamke yupo nyuma.
haiko hivyo, haijaandikwa hivyo.
Hiyo ipo.
Haiko hivyo, haijaandikwa hivyo. Unajua kwa nini wanasema hivyo?
Kweli?
Kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke mwenye akili nyuma. Kwa sababu eti mwanamke hapo anakupikia, anakuliwaza ukirudi. Yaani sio kusema labda anakupambania kitu gani? Sasa wewe huyo mwanamke wa kukupikia sioni, wa kukuliwaza sioni, kwa sababu analiwaza nini? Anakupikia nini mtu wenyewe uko kwenu?
Ayo mwanangu wewe.
Ah, mimi nakwambia vitu ambavyo vinavyoeleweka. Jux mpaka yule meneja amelia, kuna vitu vingi wamefanya. Ngoja, wewe mara ya mwisho labda katika kumbukumbu yako wewe kunigia mimi 10,000 lini? Yaani umenipa tu 10,000 bwana, hii chukua lini? Kama sio kunikopesha. Yaani lini ambao umenipa 10,000 na kunikopesha 2,000 sio 3,000 ndio nakumbuka.
Yaani kukupa kama kukupa.
Hii kunipa 10,000 lini?
Sasa kwa nini nikupe nawe nanga wakati unajua kabisa maisha yetu yalivyo haya?
Unaona?
Yaani nitokee tu nakupa 10,000.
Umeona sasa? Jux kampa gari yule meneja yake. Hii. Unafikiri mtu analia na vitu vingi. Sasa wewe kama hapo hujawahi kunipa mimi 10,000. Changamoto yangu yoyote hujawahi kusolve. Analia kwa sababu gani? Kwanza nitalia wapi wakati kuwa wewe haiwezekani?
Si furaha tu, yaani unalia kwa furaha yote.
Yaani mimi siwezi kuwa na furaha hiyo. Yaani siwezi kuwa na furaha hiyo. Serious. Jose wewe, labda kitu ambacho mimi naweza nikasema nitaenjoy labda wewe ukifa.
Ah. Hiyo miausho sasa.
Hiyo ndo labda.
Wewe umeanza vizuri unakuja kuongea ujinga.
Hilo unazungumza hilo kwa sababu gani?
Hiyo miausho nanga bwana.
Wewe ukifa kuna fedha zitakuwa zinapungua.
Fedha zipi sasa?
Kama hiyo mtoto wa kiume kukaa kwenu, mtoto wa kiume unashindwa kujipambania. Unajua wewe ndio unafanya sisi wote tuonekane kama hatujielewi. Wewe hapa.
Kujielewa vipi?
Sina kwambia.
Sasa kama wewe mwanangu, kwa nini wewe usinipambanie mimi?
Yaani kupambania kwenye sekta gani? Ni kupambania kwenye sekta gani?
Kila kitu sasa wewe unashindwa kunipambania mimi?
Soko unalijua ulijui? Ah, soko unalijua ulijui?
Nalijua ndio.
Mbona sisi wengine tunadamka tunaenda sokoni wewe uende? Ah, tukupambanie kwenye engo ipi?
Sasa sio unasema eti unaenjoy mimi nikifa, unaenjoy vipi?
Ah, wewe ukifa kuna fedha zingine kwa zipo, tutaonekana sisi wapambanaji. Ujue wewe ndio unatuweka sisi doa la kuonekana sisi vijana wote sisi ni wehu. Wewe ndio unafanya hivyo.
Hiyo jao mwanangu.
Kwa hiyo wewe unasema ndio ukiwa nilie. Haya, unamuona?
Binti yoyote tu.
Hakuna mtu atakayelia. Labda tu nikwambie, ukisema unaligalambua hilo, hatutoi michango. Hicho ndio kitu naweza kukwambia.
Sema nanga, mseme mtu kwa fakti. So unanisema sema tu ajira hautoi nini eti sokoni. Mimi niende kufanya kazi sokoni? Wewe mimi nilivyokuwa kijana bado handsome boy nini? Mtanashati nipeleke mimi sokoni. Nyumbani kwenyewe nimewakatalia mambo haya. Simizi tu.